Tuachia nini? Hata mwanzo nakumbuka ninyi wakati viongozi wa serikali wanatusaidia, wanatushauri, jamani chanjeni, oh tukichanja sijui nini. Mimi nilichanja, lakini mbona sijawahi kupoteza mwelekeo wa maisha.
Hata mkila vya kufisha, kama hizo chanjo zina sumu, Yesu anasema mkila vya kufisha kwa bahati mbaya havitawazuru, maana hatuna hatia. Narudia, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Tunachanja kwa nia njema, tuokoe afya zetu, ndugu zetu na afya ya taifa letu, rasilimali za nchi, nguvu kazi.
Je, haya ndiyo matokeo ya chanjo? Ikumbukwe mtu mmoja Gwajima aliwahi kusema watu wakichanja watakuwa mazombi, watakuwa wa ndio ndio kila kitu. Na bahati mbaya sana ni kwamba unapokuwa zombi ni watu tu watajua we ni zombi, ila wewe utakuwa unajijua una akili, yani wewe akili ziko sawa, zimetulia, yani wewe akili unajiona uko sawa, lakini watu tu ndio watakuwa wanajua wewe ni zombi. Sasa swali langu la msingi ni kwamba haya ndo matokeo ya chanjo haya, kwa sababu jamaa hapa mmemsikia anasema yeye ameshachanja, na ukiangalia hata sura yake kwa kweli, hata sura yake tunaiona kweli, hizi ni sura ambazo zilichanjwa hizi. Lakini shida iliyo kubwa zaidi ni maamuzi. Unaona kabisa mtu mwenye akili kabisa kabisa hawezi kuunga mkono jambo kama hili. Mimi ndo maana hoji. Kwa hiyo wengi wanaosimamia jambo hili wanaunga wamechanja. Hapo tunaweza tukawa tunabishana, wengine wanasema ni jema, mwingine anasema ni baya. Kumbe kila mtu yuko kwenye ulimwengu wake. Unajua wakati mwingine kichaa unapomwona ni kichaa na yeye anakuona ni kichaa. Kumbe unaweza ukashangaa kila mmoja yuko kwenye ulimwengu wake. Tunasema ila bandari ni urithi, hawataki kupewa wageni. Ili tutafute wenyewe, tupambane, makosa yako wapi tuyafanyie kazi. Kuua watu wasio na hatia sio ndo kulinda amani ya nchi. Lakini mtu mwingine anakuambia hapana, hiyo ndo amani ya nchi. Au wanaoweza akawa wanajitetea wakiumia, au ni wakaidi wanapambana mamlaka. Unaweza ukaona pengine mimi niko sahihi na kumbe na yeye hapo yuko sahihi. Kwa mfano huyu Bendera, kwa ambao mjafuatilia mambo, ndiye ambaye kaitisha press conference, kasema askofu watoa tamko, na pakawa na chombo cha ITV pale, TBC pale, Channel 10, vyombo ambavyo ni vigumu sana kuviona kwa watu walio kinyume na huu mkataba. Kasema na maaskofu kadhaa tu tunatoa tamko, tunaunga mkono mkataba wa bandari. Lakini pia akaitisha maombi kwamba makanisa zaidi ya 50 na waumini wao. Ngao ukiangalia unasema 50 hapo wako wapi na waumini wako wapi? Kwa hiyo unaona hii ndo kazi ya chanjo hii. Bila shaka waliochanjwa wote ndo wanaopigia debe mkataba huu, kwa sababu sasa wanakuwa hawafahamu kitu, wao kila kitu ni ndio. Msemaji mmoja alisema inawezekana kabisa hii chanjo, mkisha chanjo mtakuwa mazombi, mtakuwa ndio ndio kila kitu. Huyu jamaa akajipambanua, akajisema moja kwa moja, akasema yeye amechanja. Na kweli unaona maamuzi haya alivyo sura yake tu, ukiona sura unaona yeye sura hizi ndio sura ambazo zilichanjwa hizi, kwa sababu zinajaribu kutumika kamera fulani, kamera kweli kweli, kamera tu kamera tu, unaona bado sura inapambana kuonekana imo duniani, sura inapambana kweli kweli.
Lakini mbili ni Lusekelo. Lusekelo yeye alisema hii chanjo ina nia njema, serikali ina nia njema, na tukila vyakula vya kufisha havitatudhuru kabisa. Na kama kiongozi anatakiwa kuwa mfano, na kama hawi mfano, basi kiongozi waumini waliokuwa waumini wa Lusekelo au waumini wa Lusekelo wa sasa ni waumini walio kwenye danger zone, wako kwenye eneo la hatari sana, kwa sababu maana ya kuwa kiongozi ni kuwa wa kwanza kuonja kila kitu chema, kuwa mfano. Manake Lusekelo aliposema chanjo hii ina nia njema kama mlivyomsikia hapa, yeye ilitakiwa awe wa kwanza kuchanja, aonyeshe mfano kwa waumini wake na wafuasi wake. Kama hakuchanja, basi ni huyu aliyeandikwa kwenye Biblia hapa kwenye kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 4. Sema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mafarisayo hawa, pengine nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Waandishi wa Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Kwa maneno ya ziada tu nikusomee ya ziada tena. Sema tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Hizo ni tabia za Mafarisayo. Lusekelo kama akuchanja ni Farisayo. Lusekelo ni Farisayo. Yaani mijitu ambayo sikia tu anayokuambia, ila usiishi kama yeye. Lakini Paulo kiongozi wa kweli anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini kama Anthony Lusekelo alichanja, basi hapa tutakuwa tunabishana na mtu aliye ulimwengu wake. Kwa sababu pia hata tu ukiangalia sura nayo ya Lusekelo, ukiangalia sura, sema design ya sura za wanaokuwa wamechanja zinakaaga hivi. Na hata kama hakuchanja ile kabisa ya hapa, zimo tu chanjo ambazo zimo tu sumu za hapa na pale ambazo maabara huwa zinashughulika nazo. Mmoja anasema alitwisha tu kitu kama gazeti akaparaizi mwili mzima, mwingine yani kuna vitu vingi wanakugusa tu hivi, wanakuagi tu hivi. Unaona tu kabisa akili ya Lusekelo si ndo zile pombe ambazo wakati fulani kuwa natukana mimatusi kule ya ajabu ajabu, au zile ambazo yani kwa tu kama jamaa tu fulani ambaye anazipiga sana. Lakini hapana, kulingana na statement yake hii kwamba tunakula vya kufisha vitatuzuru, kwa chanjo hii na nia njema, chanjo hii na nia njema, naamini kama kiongozi kabisa alianza yeye kuchanja. Alianza yeye kuchanja kwa sababu kiongozi wa neno la Mungu kabisa huwa mfano wa kuigwa, hutangulia mbele. Mchungaji mwema hutangulia mbele ya kondoo na kondoo humfuata. Kwa kuwa amesema chanjo ilikuwa na nia njema, bila shaka alichanja, hata kama wakati fulani mwalimu kumnukuu akisema mimi kwamba nimechanja au sijachanja najua mimi, lakini kwa matokeo yanayoendelea ni kama, kwa sababu msemaji yule anasema kwa kweli kazi ya hii chanjo ni kuja kukufanya uwe ndio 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 ndio, kila linalokuja ndio ndio. Mimi niseme acha inyeshe tuone panapovuja, lakini nikukumbushe, nilisema Ruge Mutahaba alisema lolote ulitendalo muogope Mungu, na cha pili iogope teknolojia. Uone teknolojia hapa inavyojaribu kukukumbusha wewe nani na umetoka wapi. Narudia tena, acha inyeshe tuone panapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.